Welcome kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Hii ni kwa mara nyingine kwa kutembelea wana ambao wana idea nzuri katika hali ya kusapoti vipaji vya nyumbani. Ndo kwa maana leo tumemtembelea moja kati ya wana ambaye ana vision kubwa katika hali ya kusapoti wana ambao wanafanya track nzuri za kumshukuru Mungu ama za kumtukuza Mungu kupitia nyimbo. Bwana Leader ambaye tuko naye tutapata fursa ya kuchonga naye mawili matatu. Oye, usiache kututizama na kusubscribe channel yetu, nenda YouTube, nenda Facebook. Tunakupenda sana ambao unatutizama. Langu jina ni Spider Google, Engineer MC, kama kawa kama dawa. Na nina brother wangu hapa, mtapata mengi atakavyofunguka na mtamuelewa. Kwanza nikutambue, unaitwa nani brother, ili mashabiki wapate kujua zaidi.
Ya, kwa majina naitwa Dider Kalerano.
Okay.
Ya, nakuwa engineer producteur, pia mwimbaji na mcheza muziki.
Niko naye Leader Kalerano anasema kuwa yeye ni engineer pia na mimi pia ni engineer kama nimeongea MC double engineer, tuko mbele ya kamera. Leo tunakuja kutembelea na sababu tumeona project kubwa kwenye mitandao ya kijamii ikiongelea afu ikichukua jina kubwa Uvira Gospel Talent. Tukisema Uvira Gospel Talent unakuwa unatumaanishia nini kati yake?
Uvira Gospel Talent ni kama structure ambayo inakuwa imeundwa ili kutaka kupromouvoir matalent surtout za gospel ambazo tumegundua kama zimeachiliwa.
Okay.
Ya, tumeona kama tunaweza tukasaidia pia kuzikuza, ndo tukaunda ile kitu inaitwa Uvira Gospel Talent.
Na idea ilikuwaje? Ilikujaje ili uvamie direct Uvira Gospel Talent?
Bon, idea ni kwamba tuko kwanza Uvira ambapo ni nyumbani.
Yep.
Bien sûr que haiko njo vision yetu kuishia nyumbani, lakini tuliwaza kwanza nyumbani sababu tuligundua kama nyumbani ndo kuna matatizo zaidi kwa ngambo ya promotion ya art ya muziki ya gospel, je veux dire.
Okay.
Alors tukasema semie kuanzia kwenye tuko. Biblia inasema se kuanzia kwanza Yerusalemu, na Yerusalemu yetu ni Uvira.
Uvira. Yerusalem ni Uvira, ndo kwa maana mnatuletea Uvira Gospel Talent. Je, hii kuna wasanii wa gospel ambao watasajiliwa kwenu ama ni milango wazi kwa wasanii wote kwa vitu ambavyo mnavyoandaa?
Sisi kawaida tu, kama unaona titre iko gospel iko ndani, c'est-à-dire tuna promote sana gospel ke mambo mengine.
Yep. Okay.
Sasa tunataka kukuza kwanza muziki yetu ya gospel. Najua kama secular music iko na jinsi pia najitafuta, lakini vocation yetu tujisikia kusaidia sana muziki ya gospel wa injili.
Okay. Yep, vocation yenu mlioamua kusaidia vijana ambao wanaimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo sitakuwa mrefu sana kwenda mbali, lakini ningependa kujua lengo kubwa la Uvira Gospel Talent, lengo kubwa hasa hasa kiunaga ubaga Waswahili tunaongea. Yeah.
Kama nasema ni kutaka tu kusaidia waartiste kukua épanoui parce que muziki sio aventure fulani kama wengine wanaichukulia, ni kitu unaweza kufanya tu parce que hauna ya kufanya.
Then. Okay.
Muziki pia ni kazi kama zingine. Alors tumegundua kama wasanii wengi hapa hasa gospel hawajaelewa kama muziki pia ni kazi, unaweza kuishi juu ya muziki unafanya. Alors tukasema tuunde hii structure kwamba kuwa nasaidia watu kuwafunza entrepreneuriat musicale, kuwaonesha jinsi gani wanaweza kufanya ili kuendelea pia kimuziki na maisha pia ikaboreshwa.
Okay. Yeah. Kumeonekana pia baadhi ya bango fulani kwenye social media, pia kwenye baadhi ya mapeji kukionekana Uvira Gospel Talent inakuja kwa kama ni mashindano kwa ajili ya vijana wanaoimba gospel. Then tunataka tujue kwanza, ungekumbushia tariki ili tuende na mengine.
Bon, ni mashindano kwanza niseme kwa nini, sababu tuliona kama mtu ukimpatia kitu cha bure huwa anakichukulia na achukulia na thamani.
Okay. Poa tu, kawaida.
Alafu tukasema kwa kutaka pia kumotivate wale watu na kuona kama wako mkazi, tuifanye waifanye kama mashindano, sababu tulikuwa na possibility ya kumleta kwa nyumba yetu tukaanza kumproduire lakini tukasema afadhali pia aone kama alifanyia kazi ile kitu.
Yeah. Good.
Hiyo ndio ilikuwa kwanza lengo ya kufanya ile mashindano.
Okay.
Alafu kuhusu date ni dimanche le 30 deja tunaanza, itakamata dimanche ine.
Pili. Yeah.
Alors tunaanza ile 30, le 4, le 14 na kuendelea.
Kwa hiyo tunachukua Jumapili, dimanche 4 jinsi unavyoongea. Kwa hiyo tunaanza kesho na kuendelea kama Jumapili zingine ambazo zinakuja huko mbeleni.
Yeah.
Of course, ni baadhi ya wasanii gani? Je, hata yule ambaye ameisha rekodi anaweza kuja kujiandikisha ama walikuja kujiandikisha sababu ndo shindio leo, kesho ndo tukio. Yapo. Tunafanyaje? Je, wale ambao waishaga ingia studio ama wale ambao bado wako kanisani na hawajapata fursa la kuingia studio ndo wanahitajika huko?
Hatukuwa limité par rapport ya mtu kufanya œuvre ya kazi fulani hivi.
Okay.
Limite yetu ilikuwa ni par rapport ya âge.
Good.
C'est-à-dire tulikuwa naanza entre 15 et 30 ans ndio walikuwa ba candidat potentiel kwa ile.
Yeah.
So iwe sasa ulishawahi fanya recording yako kwa studio au ulishawahi fanya concert, si hatukujali sana ile, sababu inawezekana umewahi fanya ile lakini hukukuwa na lengo fulani. Yeah.
Inakuwaje kwa wale watu ambao wameshajiandikisha, wana mashabiki pia, licha kuwa ni gospel, wana mashabiki pia makanisani, kwenye kata lao wana mashabiki wengi. Of course, tunawachaguaje? Tunakuja ndani ya ukumbi kwa kupiga kelele nyingi, jaji anaweka alama?
No, kunakuwa niseme aina tatu ya mtu kufika kwa kushinda.
Okay.
Ya kwanza tunakuwa na page yetu ya Facebook ambayo ni Uvira Gospel Talent, ambayo tumetia profile ya kila candidat.
Yep. Yep.
Anakuwa na profile yake pale na message, tunamuinvite kusambazia watu wamuchague kwa ku juste cliquer ku aimer, alafu tunajua plus nombre ziko pale plus voix zake zinakuwa ziko.
Yep. Okay.
Kunakuwa pia ingine namna ya pili, wamepewa kila mmoja billet ambazo anauzisha, anauza, alafu inakuwa pia na alama yake.
Yeah.
Alafu kwa salle sasa, kesho sasa yani kutakuwa majaji pale mbele watakuwa na juger performance yake sur scène, kila kitu.
Ukumbi ni wapi? Ni wapi?
Ukumbi déjà ni salle ya MKC Kabindula.
Ya MKC Kabindula. Of course.
Hapana na Ruth Mwami.
Yapo. Huko ndipo mimi napendaga. Endapo wewe ni shabiki wa gospel, jitahidi sana kuja hiyo kesho hapo kwenye ukumbi wa MKC ili upate kuenjoy na kupata kubarikiwa. Hakuna kubaki nyumbani siku ile. Sote ni sehemu ni moja, ni ku MKC kushuhudia ni nani ambaye atatangazwa. Je, tunatangaza kwanza kwa mara ya kwanza afu tunaenda na watakaoshinda?
No, itakuwa ni maétapes.
Yep.
C'est-à-dire kesho tunaanza huitième de finale, kutakuwa quart de finale, demi finale na finale. Na kukila tukio kutakuwa na kuwa wale watakuwa na kuwa éliminé selon ma effort fourni. Yeah.
Okay. Mimi ni moja kati ya watu ambao tumeingia kwenye shindano na kuja kama kesho afu sipati bahati ya kuvuka. Je, yangu inaishia hapo? Labda nitakuwa na zawadi fupi.
Kuna zawadi ya ule wa kwanza, wa pili na watatu ambao watakuwa na zawadi zao, lakini pia tuliona wale wengine watakuwa ni wakandida lakini hawakufika ku final wala hawakufaulu kugagner le prix.
Okay. Of course.
Tukasema déjà tunakuwa famille, c'est mieux kuifanya ibakie historique.
Yep.
Tutakuwa sasa na wimbo ya pamoja na wote wale waliparticiper kwa ile nani, kwa hii édition, wanafanya wimbo wa pamoja après mashindano. Pia kutakuwa ingine cérémonie ambayo ni ya tunaita kama soirée ya gala, ambayo tutakuwa pamoja nao pia, kila mtu ana performer sasa pale na tunachangia ingalao quelque chose.
Okay. Yeah, na kwa washindi zawadi zinapangwaje kwa wale washindi wote, wa kwanza, wa pili mpaka watatu?
Ya tumechukua sie nani azimio kwamba tusimpe mtu pesa, sababu kuna adage moja inasema kuliko nipatie pesa au kunipatia samaki leo, afadhali unifundishe kuroa ili kesho tena nisirudie kukuomba.
Yep. Nifundishe kuroa. Yeah. Ndio.
Na sisi tukaona kama tukipatia mtu pesa hivi anaweza akaenda akazitumia kwa mahitaji mengine, akasababu kama iko na kitu kikubwa kinaweza kumpatia ile pesa kesho.
Yeah.
Ndio tukasema tutawafanyia tu ambayo itakuwa ni maproduit zile wanaweza enda n'importe où miaka yote wakakia na ikulia yako. Ndio wa kwanza tukasema tutamfanyia recording ya nyimbo 6 kwa studio yetu ambayo ni MBS Production.
Yep.
Alafu atakuwa na sign pia contrat na maison yetu ya production ya 2 ans.
Okay.
C'est-à-dire maison itafanya maorganisation ya maconcert zake tout ça tout ça. Na à part ile tutafanya promotion Na distribution ya album na distribution ya album yake, voilà.
Ya albamu yake. Okay.
Kisha wa pili atakuwa na recording ya nyimbo tatu na promotion na distribution, na ule wa tatu atakuwa na recording ya wimbo moja plus promotion na distribution pia, voilà.
Bwana Leader, kabla nimalizane na wewe, ningependa kujua tukio hili ni kwa mara moja tu ama itakuwa kwa mwaka hadi mwaka?
Nia yetu sio kuishia hapa, tunahitaji kufanya vikubwa zaidi, na tunafikiria kama pamoja na Mungu tutakuwa na zingine editions zitafuatia nyuma.
Yeah. Amina.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni tukio ya mwaka wote. Kwa hiyo kama unanitizama, una kipaji zaidi cha kumtukuza Mungu katika nyimbo, welcome, mlango ni wazi, uko hapa. Uvira Gospel Talent ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watoto wa Kivu, ni kwa ajili ya watoto wa Uvira. Kabla nimalizane na wewe, wengi Uvira tunazoea, wengi duniani nzima tunazoea kuwa vitu vya gospel wengi tunaenda bure. Hivi kwa mara hii tena tunaenda bure ama ndo tunaleta ile changizo kwa kuendelea kusaidia kazi ili iende mbele?
Yeah, kunakuwa niseme namna mbili, unaweza ka support artiste kwanza, lakini pia maison pia ina haja ya support.
Yep. Good.
Alors unaweza kuko na dala 100, 1000 ili kufanya bora zaidi, mzuri zaidi ya jinsi tumeyafanya. Support ya watu wote inahitajika, lakini pia kwa wale wanaweza kuwa walikuwa na nia ya kusupport lakini hawana pesa nyingi, kunakuwa contribution kidogo kidogo ambayo ni 1000 francs, 1000 francs ya ticket, ni contribution pia itasaidia kwa kuendelesha pia hii kazi.
Yeah. Okay. Kwa hiyo wewe kama una 1000 pesa za Kongo, kesho mapema na timu yangu nzima tuko kwenye MKC tukishuhudia Uvira Gospel Talent. Bwana Leader, ujumbe wako ni gani kwa mashabiki wote wa Uvira, hususan ambao wanapenda Mungu, ambao wanapenda traki za kumtukuza Mungu?
Niwaalike tu kwanza kesho wakuje kwa wingi waone Uvira gisi na regorge matala.
Yapo.
Kuna watu wako na matala mingi lakini wanakosa watu wapi wataanzia kwa ku expose talent zao kudunia.
Okay. Yeah.
Donc kesho kwanza wakuja waone zile matala. Alafu nyingine kitu ni kwamba hii kazi tumeanza, tunahitaji sana watu kutusaidia sababu ni kazi ya mkubwa, ni kila mwaka unasikia itakuwa ni tukio itakuwa nafanyika kila mwaka, na hatuwezi weza bila kuwa na mapartners na wa supporters.
Yep. Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa kuchonga mawili matatu na Mungu akubariki kwa project kubwa ambayo umekuja kuanzisha kwetu Uvira. Kama Yesu alianzia Yerusalemu, Uvira nanyi pia ndo Yerusalemu na mmeanzia huko. Mungu akubariki sana.
Nashukuru pia.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tunamalizana naye Bwana Leader ambaye tumechonga ni mawili matatu. Tukio ni kesho. Welcome kwa mara nyingine hapo MKC Uvira Gospel Talent. Kama una kipaji basi usikose. Langu jina ni Spider Gogo Engineer MC. Tunakutana MKC kama kawa kama dawa.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.